Wakihojiana na bwana mmoja mpuuzi akidai kuwa yeye ni mtume, Hamza Isa. Nafikiri mnakumbuka tukio hilo. Katika tukio hilo walikusanyika mashehe ili kumpa mwongozo kijana yule. Miongoni mwa mashehe waliokuwepo pale ni Shekhe Mziwanda. Alimuuliza jambo moja la kiilmu juu ya namna alivyokuwa akiifasiri Qur'ani, akamrejesha kilugha, kwa sababu ni fani ya shekhe wetu. Wasiomfahamu, moja katika fani zake ni lugha. Akamwelezea aya moja, Allah anasema litubayina linnasi. Unajua maana ya litu? Nafikiri ni hivyo shekhe. Sawa. Yaani mwenye haki ya kuifasiri Qur'ani ni Hamza au Mtume Muhammad? Yule bwana alikwama. Sasa kimsingi hawa tuliokuwa nao hapa na wengine ambao tumewaacha kule sio watu ambao tunaweza kuwachukulia ni watu wa kawaida. Ni maneno ya Mtume, atakapokujieni mtukufu wa watu na nyinyi fanye nini? Kuwa nao hawa mashehe, kuwaenzi, kuwapa takrima ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie tu pia kumwelezea Sheikh Yusuf Kidago. Sisi ambao tunashughulika na utafiti wa sayansi ndani ya Qur'an. Siku za nyuma mkubwa wetu alikuwa Othman Matata. Nafikiri mnamkumbuka au mnamfahamu Sheikh. Yupo Kawe. Lakini ameshakuwa mtu mzima. Kwa watu waliopo sasa, Sheikh Yusuf Kidago ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wanaoichambua Qur'ani katika science na wanafani za kilugha na habari mbalimbali za fani katika Qur'ani. Huyu ni mtu mkubwa, si katika Tanzania, katika East Africa. Mtume anasema atakapokujieni mtukufu wa watu mfanye nini? Sasa basi nimalizie kwa kusema Allah akijalia, so baada katika swala la asri mashehe watatabaha kama alivyosema hapa, ilikuwa ni mukhtasari tu, lakini tuna wasaa mkubwa kuanzia baada ya salati la asri mpaka swala ya Isha. Kwa tuwe tayari kuwasikiliza mashehe wetu na ndio kuwapa takrima. Wa ilahuna, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Inshallah tunashukuru. Kikubwa tu ni kusisitiza kuhudhuria katika darasa ambayo itakayotolewa pale baada ya asiri. Nadhani kama kuna mmoja wetu hapa alikuwepo Shinyanga, kulikuwa kuna darasa tamu sana, kwa sababu walihudhuria mashehe wengi, na sisi hivi tunaanza kidogo kidogo, kwa sababu tunajua tulikuwa tuko chini. Tukisema tuanze kwa kasi tutashindwa, na ndio maana tunaambiwa hata kwenye ile qiyamu laili, basi anza kwanza na raka mbili ambazo ni khafifataini, alafu baadaye ndio nenda unaongeza kidogo kidogo. Kwa hiyo tumeanza na baadhi tu ya mashehe, lakini kwa jinsi ambavyo tutakapokuwa tunazidi, mimi na imani mashehe tukiwaita wako tayari kuja, lakini sasa tunafikiria, je, hao wanaopelekewa hao mashehe wako tayari nao? Hapo ndio mushkeli huko hapo. Kwa tukaona kwanza bora tuanze na baadhi, lakini hasa tukapendelea zaidi muasisi wao awe ni Al-Habib Said Jafar, ili mimi na imani kwa dua zao basi zile nyoyo zetu zitaenda zinabadilika kidogo kidogo. Tukifikia hatua nzuri mashehe wapo. Kwa darasa iliyotolewa Shinyanga sijawahi kuisikia, darasa ilikuwa tamu sana, inazungumziwa mahaba ambayo hujawahi kuyasikia. Ilikuwa mada ya mahaba. Wengi hapa tukiambiwa mahaba basi tunajua ni kile kitendo cha wewe labda kumpenda mke wako basi. Darasa ilikuwa pana kuhusu mahaba, mashehe walitabahari. Kwa hiyo tunaombeni la asiri tukutane pale,